Wa wenye viti na vitongoji wa Tanga, mzee wangu pale, mwenyekiti wa bodaboda na meza kuu yote, itifaki imezingatiwa. Majina yangu naitwa Elizabeth Chawinga, mimi ni meneja wa NMB tawi la Madaraka Tanga. Nashukuru sana Mheshimiwa RPC kwa kunipa nafasi hii na ni declare to interest. Mimi nimekaribishwa, tumealikwa na mwenyekiti wa bodaboda kushiriki mkutano huu kwa sababu sisi ni wadau wakubwa wa chama cha waendesha bodaboda, bajaji na wamiliki wa bajaji wa PIBATA cha Tanga, wilaya ya Tanga. Leo hii tuliona ni wakati mzuri sana kwa sababu tulishakaa last week na viongozi wa bodaboda wa chama cha bodaboda na waendesha bajaji na wamiliki wa bajaji na bodaboda ofisini kwetu, tukiwapa habari njema. Leo hii napenda kuwatangazia rasmi, tumeingia mkataba sisi benki ya NMB pamoja na chama cha bodaboda na waendesha bodaboda na bajaji na wamiliki wa bodaboda na bajaji wa PIBATA wilaya ya Tanga kuwakopesha wamiliki, tunakopesha wamiliki ambao ni wanachama, tunakopesha waendesha bodaboda na bajaji na guta. Yani sisi kwetu tumesema pikipiki za matairi mawili na matairi matatu. Hapa ninaposimama hapa mbele yenu tayari tumeshakopesha bajaji moja na maguta mawili kwa wiki moja tu. Kwa hiyo benki ya NMB inakwenda kumkomboa wewe bodaboda, wewe mwendesha bodaboda, wewe mwendesha bajaji, ukaitwe baba mwenye bajaji, ukaitwe baba mwenye bodaboda. Kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Sasa tunataka na wewe uitwe baba nini? Baba mwenye bajaji na baba mwenye bodaboda. Lakini kama alivyosema RPC, tumeshukuru sana kwa sababu na sisi tulikuwa tuna kikao, tumepanga kikao cha sensitization ambacho tulikuwa tunahitaji hivi vitu vilivyozungumzwa hapa ndio ni vitu vya muhimu katika pia si katika kukopesha, kwa sababu tunakukopesha bajaji unatulipa kwa wiki, tunakukopesha pikipiki utatulipa kwa wiki. Ile pikipiki inakuwa bado ni mali ya benki. Sasa kama utachukua pikipiki alafu utaenda kufanya hukutii sheria za barabarani, hukutii sheria za nchi kama zilizoendelezwa hapa, baada ya siku mbili ya pikipiki inakamatwa, inaenda kwa sisi pale polisi, sisi benki tutapata hasara na wao watapata nini? Hasara, kwa sababu tunakopesha pikipiki, dhamana ya huo mkopo ni pikipiki yenyewe. Tunakopesha bajaji, dhamana ya hiyo bajaji ya huo mkopo wa bajaji ni bajaji yenyewe. Na tunakopesha guta, dhamana ni ile guta. Lakini watu wengine tunakopesha mikopo, dhamana zinakuwa nyumba. Si mnajua hiyo wazee wangu? Sasa tunakwenda kuwakomboa. Benki ya NMB tumeliona hilo, tunataka, ndio maana tumesema nyie vijana ni taifa kubwa. Tumeona hili kundi la bodaboda, tumeona vijana wanaoendesha wanajitoa kuendesha bodaboda kwamba wanahitaji kuachana na mikataba ya unyonyaji. Uje sasa uingie, uje uchukue pikipiki yako ufanye mwenyewe, na tunafikiri hapo tutakuwa tumesaidia kidogo, labda Mheshimiwa RPC kutakuwa na discipline, kwa sababu mtu atajua hii sasa bodaboda hii ya kwangu, kutakuwa kuna sense of ownership. Na sisi hakuna tunachoenda kufanya kikubwa, tunataka chama cha bodaboda wapibata, waendesha bodaboda na waendesha bajaji na wamiliki wa bajaji na bodaboda wilaya ya Tanga wakutambue. Ndio kitu ambacho kimesisitizwa mwanzo, usitoke barabarani ukaenda kuendesha nini bodaboda kama hujaenda kujisajili. Kwa hiyo utakuwa usajiliwe. Sisi ukija pale benki, kitu cha kwanza nataka barua ya kutoka kwa chama. Kitu cha pili nataka uwe na leseni ya kuendesha kitu cha nini cha moto. Sina vitu vingi. Cha tatu nataka ufungue akaunti. Basi ni hayo tu.
Inawezekana, inawezekana. Imekaaje hiyo? Hiyo ndio NMB. Na sisi tumejua kwamba hatuwezi kukuambia wewe ulipe kwa mwezi wakati wewe unapata hela kila siku kidogo kidogo. Tunataka ulipe kwa wiki tu. Unaona? Kwa mfano pikipiki, ndani ya mwaka mmoja unakuwa umemalizana na marejesho ya benki, pikipiki ni ya kwako. Na hata marejesho sisi tuliyoweka tumeangalia na tulikaa tukachakata na viongozi, na niwapongeze sana, huu mchakato umetumia miaka miwili. Tumekaa tumechakata na viongozi. Je, hii hela, hii rejesho ambayo atakuwa kuleta benki, huyu mwendesha bajaji au huyu mteja atakao kukopesha akileta rejesho, yeye atabaki na hela ya kukidhi maisha na familia yake, inabaki jibu ikawa ndio. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana. Tumekuja hapa, niko na maafisa mikopo. Mko wapi? Njoeni. Kina Elisa mjawaone. Aha. Panda huko juu nipate elimu.